Mtu ameuliza tunahisi ni kitu gani kinasababisha haya, watu wetu kubambikiwa kesi, kutekwa, kuumizwa, mwenyekiti wetu kwa mwaka mzima kuwa ndani. Ni hofu ya Samia na serikali yake ambayo sio halali, kwa sababu wazungu wanasema the guilty are afraid, wenye hatia wana hofu. Wana hofu kwa sababu hawajapewa mamlaka na wananchi, wamejiweka wenyewe kwa nguvu ya dola. Wana hofu kwa sababu wanajua hawakubaliki. Wana hofu kwa sababu wanajua wanaiba mali za nchi. Wana hofu kwa sababu wanajua wanafanyia watu mambo maovu, wanaonea watu, wanateka, wanaua. Kwa hiyo wanajua kwamba watu wengine wakiingia madarakani labda wanaweza kushughulika na haya mambo. Kwa hiyo wanatumia nguvu zote walizonazo kujaribu kubaki madarakani na kujaribu kusilence kila anayeweza kusema na kujaribu kutarget. Mimi kabla sijawa makamu mwenyekiti sijawahi kuwa target. Nimefika hapa nimekuwa target. Jana mmeona hata picha zinasambazwa kwamba mke wangu amekamatwa huko Ghana. Mambo mbalimbali yanazungumzwa kwa sababu I'm a target now. Ni jinsi gani wanaweza kuchafua credibility yangu? Ni jinsi gani wanaweza kuniweka ndani? Ni jinsi gani wanaweza kunidhuru? Naelewa dereva wangu recently ameuawa katika mazingira ambayo ni utata kabisa. Mazingira yote yanaonesha ameuawa. It's a message. Ni ujumbe kwangu kwamba we are one step away from you. And here we are. Kwa sababu hatuwezi kuogopa mtu, sio Mungu. Hakuna Mungu hapa duniani. Tumeletwa na Mungu kwa makusudi maalum. Kwa hiyo hatutaogopa mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hofu ambayo ni hofu kwa sababu ya matendo wanayowafanyia Watanzania. Na kwa kawaida kwa matukio kama haya, Adolf Hitler aliua watu zaidi ya milioni 6 kwa sababu alikuwa na hofu, na kila unapoumiza watu unakuwa na hofu zaidi. Kila unapofanya jambo baya unakuwa na hofu zaidi. Ndio maana siku moja nilisema speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Wewe unaenda Shinyanga, gari lako linaelekea Mwanza mjini, na wewe unaongeza mwendo, unazidi kupotea tu. Kwa kwenye mtu mwenye akili unapunguza mwendo, unageuza, unaenda njia sahihi. Samia Suluhu Hassan na serikali yake wamepotea njia. Sasa badala ya kugeuka waende njia sahihi, anaongeza mwendo. Na kila unapofanya jambo baya linazidi kukuongezea hofu, unazidi kuumiza watu. Juzi tu hapa umeachia watu kwa maelfu uliokuwa umewabambikia kesi za ugaidi tarehe 29. Leo miezi 7 mbele baadaye unakamata tena watu wengine unawekea kesi ya ugaidi. Na Watanzania hawatanyamaza. Unakamata wanafunzi wa vyuo vikuu unawanyamazisha ili wanyamaze. Hawatanyamaza. Historia ya dunia imetuambia tena na tena na tena, kadri unavyofanya mambo mabaya unakomaza watu zaidi, unawafundisha watu kuwa sugu zaidi. Hata baba ambaye ni mkali sana nyumbani kwake ndio watoto wake huwa wanapata mimba. Fuatilieni tu. Mababa ambao ni wakali zaidi ndio wake zao wanatembea nje ya ndoa. Lakini ukikuta mtu ambaye ni mpole tu, anaongoza vizuri, anatoa tafsiri nzuri, anaelekeza, familia yake inakuwa imenyoka. Angalia familia ambazo zina wavuta bangi, zina watu ambao wameshindikana, ni ambazo nakwambia babake huyo alikuwa mkali huyo. Ukali hausaidii chochote. Sisi wote tuko milioni 65. Samia hawezi kuamua eti rara unarara, amka unaamka, tembea unatembea. Haiwezekani. Hii nchi sio yake, ni nchi yetu sote. Na tuko hapa, tuna katiba, tunatakiwa tufuate hizo taratibu. Ingawa jana Nchimbi amesema hii katiba inamwezesha kuwa mtu mbaya, na ndio inamwezesha kuwa hivyo. Amesema Nchimbi jana kwamba hii katiba inamwezesha rais kuwa dikteta. Na ni kweli ni dikteta kwa sababu anatumia hii katiba kwenye udikteta.